Kuchelewa kuoa au kuchelewa kuolewa sio sababu ya wewe kufanyika kifo kwenye maisha ya wanandoa waliotangulia. Vijana wengi leo hii wanatembea na wanaume za watu, wanatembea na wanawake za watu kwa sababu tu wakiamini wao ni problem solver kwenye maisha ya watu wengine. Lakini si kweli. Biblia inasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna. Kwa hiyo kama yupo ambaye hakuna gumu asiloliweza, wewe ni nani mpaka unaenda kuwa na mume wa mtu au kuwa na mke wa mtu ukiamini kwa kigezo kwamba mke wake eti hapiki, mume wake eti hamprovidii, sijui nani yake eti afanye? Nataka nikwambie kitu. Biblia inasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Hawa watu hawakufosiwa kuwa pamoja. Hawa watu hawakulazimishwa kuwa pamoja, walipatana, ndio maana wakakubaliana kuwa pamoja. Kwa hiyo kama walipatana na kukubaliana kuwa pamoja, ina maana kwamba wanatambua na kuelewa madhaifu yao wao kama wao. Lakini wewe unapokuwa unaingia katikati, unaingia kama kifo kutenganisha kile ambacho Mungu alikuwa amekiunganisha. Sasa jiulize, kama leo hii unaweza usipatwe na mabaya leo hii, lakini kuna watoto wako ambao wako nyuma. Utajisikiaje leo kesho na kesho kutwa unakuta binti yako ameolewa vizuri na mwanaume, halafu huyo huyo binti yako ambaye ameolewa vizuri na huyo mwanaume, kuna mwanamke ambaye anamsumbua binti yako? Utajisikiaje wewe kama mama? Utajisikiaje wewe kama? Utajisikia vibaya. Ndio maana Biblia inasema watendeeni wengine vile mnavyopenda kutendewa, ukisoma kwenye Mathayo 7 mstari wa 12. Kwa hiyo usitamani watoto wako waishi kwenye mazingira mabovu magumu kwa sababu ya maamuzi yako ya leo ya kuamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukasuluhisha matatizo ya watu wengine. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo sura 20, nikajifunza kitu kutoka kwa Abimelech, Sara na Ibrahim. Ibrahim alipotoka nchi ya kusini kwenda kukaa Kadesh na Shuri, naye akatembea mpaka Gerari. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 20. Huko Gerari alikokuwa anakaa kulikuwa kuna mfalme alikuwa anaitwa Abimelech. Na alivyokuwa anaenda huko Gerari na mke wake, akamwambia ambaye ni Sara, akamwambia ukifika kule kasema wewe ni dada yangu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alijua watu wa kule hawana hofu ya Mungu, kwa wasije wakamdhuru. Na ilivyotokea hivyo, Abimelech kule alimuona Sara, kwa sababu Sara alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri. Abimelech akampenda Sara. Alivyompenda Sara akamchukua. Alivyomchukua, Mungu akamtokea Abimelech katika ndoto. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3 inasema, lakini Mungu akamjia Abimelech katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Sio, alimwambia umekuwa mfu, yani muda na wakati kama huu umekuwa mfu, yani kila kitu chako kimekufa kwa muda na wakati kama huu, kwa sababu umechukua mke wa mtu. Kwa hiyo na wewe jiulize swali, kama Abimelech aliambiwa hivi hata kumgusa hakumgusa, wewe uliyemgusa, wewe unayeshiriki naye, wewe unayezini naye, nini ambacho kinatokea? Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kuna muda ambao tunaona Mungu hatujibu maombi, lakini ukianza kuangalia, ukianza kutrace back historia yako, ulikotoka na mambo unayoyafanya, unakuja kugundua mara nyingi umesimama kama kifo kwenye maisha ya watu wengine. Mara nyingi umesimama kama kifo kwenye ndoa za watu wengine, na ukiamini kwamba kwa sababu wewe una maneno mazuri ya hekima unaweza kuingilia kwenye hayo mahusiano na watu ukatarakiana, alafu ukakaa hapo ukaishi vizuri. Nataka kuambia hakutakuwa na shwari kuu. Biblia inasema hakuna amani juu ya watenda mabaya. Ukisoma kwenye Isaya 57, hakuna amani juu ya watenda mabaya. Sasa jiulize, mambo hayo unayoyafanya ni mazuri? Mambo hayo unayoyafanya yanamfanya Mungu ajitolee utukufu? Ni kweli sisi wengine tuko single, tunamtumainia Mungu juu ya mambo fulani fulani ya kuhusiana na ndoa, lakini sio sababu ya sisi kusimama kama kifo kwenye maisha ya watu wengine, sio sababu ya sisi kusimama kama kifo kwenye ndoa za watu wengine. Ni kweli wana matatizo, lakini kama tuna uwezo wa kumwomba Mungu ametusaidia sisi tumefika hapa, kwa nini tusiwaombee wao? Kwa nini tusikae chini tukawaita wao, tukawaombea, tukafunga, tukaomba kwa ajili yao? Kwa sababu Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, kusoma kwenye Yakobo 5:16. Nenda mbele za Mungu kamwambie Mungu kuna hili na hili na hili na hili juu ya watu hawa, ninaomba Mungu warehemu. Mbona Yesu alifanya hivyo, kwamba warehemu hawa watu hawajui walifanya. Lakini wengi mabinti leo tumekuwa kwamba wanaume ni wachache, hakuna cha kwako, cha kwako peke yako ni kaburi. Na hiyo imekuwa mbaya sasa hivi pia kwa wanaume. Sasa hivi hata vijana wetu wa kiume nao hawana uoga. Unajua kabisa kwamba huyu kijana au huyu rafiki yangu wa kiume, huyu ni mke wake, unaenda kuwa naye. Kwa nini? Kwa sababu mke wake amekupa mashtaka mawili matatu, basi unaamini uende pa. Wewe ni nani?
Biblia imesema usiwatenganishe isipokuwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ukisoma kwenye Mathayo 19 mstari wa 6. Wewe ni nani mpaka unaenda kutenganisha kitu ambacho Mungu amekiunganisha? Biblia haisemi kwamba hamtapata matatizo. Unajua kuna kitu ambacho tunatakiwa tuelewe sisi kama Wakristo na tuelewe ambao tunatarajia pengine kuacha familia zetu. Biblia haijaahidi kabisa kwamba hutopata matatizo. Haijasema. Unaelewa? Biblia inasema hivi, ulimwenguni mna dhiki nyingi. Jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeyashinda nini ya ulimwengu. Kusoma kwenye Yohana 16 mstari wa 33. Kwa Biblia haijasema kwamba hatutapatwa na tauni wala hatutapatwa na magonjwa wala hatutapata nini, lakini Biblia inasema kwamba hata hivyo vitakavyokuwa vimewapata, Mungu bado atainuka kuwatetea, atainuka kuwapigania, atainuka kuwashindia. Unaona? Yaani hivyo vitainuka kweli, lakini atainuka kuwashindia. Kwa hiyo sasa wewe unapokuwa unainuka kwenye maisha ya hao watu, ukiamini kwamba kwa sababu una matatizo wewe ndio unaweza kusolve haya matatizo, ni uongo. Wanakupotezea muda, wanakufanya urudi nyuma, unashindwa ku move on, unashindwa kuendelea mbele, unaamini wewe ni bora. Sio bora. Biblia inasema kila mmoja na amuone mwenzie ni bora kuliko nafsi yake yeye mwenyewe. Ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa 10 nasema kwa upendo wa ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, nasema kwa hekima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa hiyo hata kama ukaona hiyo ndoa ina matatizo, hiyo ndoa ina shida, usisimame kama kifo kwenye hiyo ndoa. Hebu ondoka mbali na hapo, waombee, wasogeze mbele za Bwana. Mungu, kuna moja mbili tatu ambacho nachokiona. Hiki ni nini ambacho kinachoendelea? Mungu, hiki ni nini ambacho kinasogea? Mwambie Mungu. Kwa sababu tunaona huyu Abimelech alikuwa ni mwenye haki. Ni kweli Sara alisema kwamba Ibrahim ni kaka yake. Abimelech kumtamani Sara ilikuwa sio kosa. Ndio maana Abimelech alimwambia Mungu kwamba utaua hata taifa lenye haki. Mungu akamwambia hapana, kwa sababu nimeona nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Nimeona hivyo, ndio maana nimekuja kukuambia. Lakini leo hii jiulize swali wewe kama binti, kama kijana. Sasa yule Abimelech hata Sara tu kumgusa hakumgusa. Hebu fikiria wewe unayemgusa. Ni nini ambacho kinatokea? Leo hii unaweza kuwa unafanya biashara yako haiendelei mbele. Unafanya hiki hakiendelei mbele. Unatamani kukua rohoni hauongezeki. Unatamani usogeze kulia, unatamani usogeze kushoto, kwa nini? Wewe ni kifo kwenye maisha ya mtu mwingine. Yaani wewe umefanya mahusiano ya hawa watu wawili yasiende sawa kwa sababu wewe umesimama kama kifo. Hapa hakuna mahusiano. Na unaamini kwamba hakuna cha peke yako zaidi ya kaburi. Ni nani amekwambia? Ni nani amekupa habari hizo? Ni nani anayekuambia kitu kama hicho? Sio kitu kizuri. Mungu alimwambia Abimelech, kwa nini unasimama kama kifo? Na wewe kwa nini unasimama kama kifo? Unajua tukisema kama hivyo watu wanakasirika au mnasema you are very much judgmental, sijui na nini. Hapana, tunajaribu tu kukumbushana mambo kama haya. Kwamba unaweza kuwa unaomba, unafunga mfungo wa siku 3 kavu, unafunga siku ngapi, lakini angalia maisha yako. Kuna mambo mengine ambayo hayahitaji hata mfungo wa siku 3 kavu. Yaani kuna mambo mengine yanahitaji tu kwamba mimi sasa hivi huyu mwanaume hapana. Mimi sasa hivi huyu mwanamke hapana, nataka nimtafute Mungu. Sio unasema labda nifunge siku 3 kavu Mungu anifanyie mpenyo. Mungu anakuambia acha hicho ulichokuwa umekishikilia. Anakuambia acha hicho ulichokuwa umefanya umekishikilia, kwa sababu hicho ulichokishikilia kimesimama kama kifo kwenye maisha yako. Na nataka nikuambie kitu kimoja, ikifika wakati wa Bwana, ikifika wakati wa Mungu, utakutana na mtu ambaye ni sahihi, ambaye Mungu amekusudia. Lakini hiyo isiyo sababu ya wewe kwa kipindi hiki ambacho unamsubiria Mungu ukaamini kwamba ni vizuri wewe kusimama kama kifo kwenye maisha ya huyo mtu. Na leo yaani umesimama kama kifo kwenye maisha ya hiyo familia. Yaani ukikaa tu stori zako kidogo tu, yaani yule mwanamke jamani ni mbaya sana, yule mwanamke ni mchafu sana. Yaani it's all about yule mwanamke. Mimi ndio maana nasema kitu kimoja. Biblia inasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kama ni mchafu sana, do you think kwamba alikuwa hamjui? Anamfahamu sana kama ni mchafu, ila ameamua kukaa naye hivyo hivyo. Anajua kabisa kwamba huyu mtu ni mchafu, ila ameamua kukaa hivyo hivyo. Naye hivyo hivyo, yani ameamua kukaa naye ni mchafu hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kwamba hakukuona kwamba ni msafi, alikuwa anakuona, alikuwa anakufahamu, lakini akaamua kukaa na huyo mtu. Unajua kuna kitu Biblia inasema apataye mke amepata kibali kwa Bwana. Kwa alipokuwa anamuoa huyo binti au alipokuwa anamuoa, anafanya maamuzi ya kuoa huyo kaka, alijua mambo yote mawili kwamba kuna kibali, lakini pia ni Bwana ambaye yupo involved. Kwa kama Bwana yuko involved, wewe ni nani unaenda kuingia hapo? Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ukisoma kwenye Mathayo 19 mstari wa 6. Kwa hiyo kama Mungu ameunganisha kitu, ameunganisha mahusiano ya watu, usitamani kusimama kama mlima kwenye hayo mahusiano. Hebu tamani, yani unajua tutamani usichana wetu, tutamani ujana wetu tutumie katika mambo ambayo yanampa Mungu utukufu. Nataka tu nikutolea mfano mmoja kwenye Biblia. Nini ambacho kilimtokea nani? Daudi aliposimama kama kifo kwenye ndoa ya Bathsheba na Uria. Mungu alimwadhibu, aliweka mauti kwenye familia ya Daudi. Amnoni akambaka Tamari, Amnoni akauliwa na Absalom, Absalom akampindua Daudi, Daudi akaenda maporini kukimbia kimbia. Yaani ikawa mambo hayaendi sawa. Kwa nini? Umeingiza kifo kwenye maisha yako.
Usiingize kifo kwenye maisha yako. Mahusiano yapo tu, utakutana na mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye ni mzuri. Hata kama huyo mtu anakufuata, anakusimulia vitu, anakwambia vitu, mwambie hivi, mimi ni mwanadamu natazama kwa jicho la nje. Mungu ndio Mungu ambaye anatazama kwa jicho la ndani. Nenda kamwambie Mungu, kamweleze Mungu. Sio kwamba mimi nisimame eti kwamba wewe labda mimi unajua mke wangu, mimi unajua mume wangu. No. Usisubutu kuingia kwenye mambo kama haya. Leo hii tuna kizazi kibovu ambacho watu wanatulaumu, tuna kizazi tu kwenye kizazi hiki kwamba kizazi hiki watoto hawasiki, lakini angalia chimbuko la kizazi hiki jinsi ambavyo kimetokea tokea. Wengi familia zetu tumetoka kwenye vifo, yani vifo vimesimama mbele kabisa. Babu alimchukua mke wa mtu mwingine akamkaa naye, bibi alimwacha mume wake kwa makusudi akaenda kuwa na mume wa mtu. Yani ni mambo ambayo yako yani yanaendelea generation by generation, kitu ambacho kinaumiza. Sisi ndo hatukula na hizo zabibu, meno anatuuma vibaya mno. Tunabidi tusimame tuombe. Na mwingine unalijua hili kabisa kwa uwazi, lakini bado unarudi kufanya hicho hicho. Kwa nini? Kwa nini unataka kuwa kama Abimeleki? Kwa nini unataka kuruhusu mauti kwenye familia yako? Mimi kuna kitu ambacho nasema jamani, tunaweza kuwa na ndoa zenye furaha kama tu tukiamua kumtumainia Mungu, kama tukiruhusu Mungu akae ndani yetu. Lakini kama tukiruhusu sisi ndio tuwe ma problem solver wa matatizo ya watu wengine, hilo ni tatizo. Hatuwezi kufikia mustakabali wa maisha ambao Mungu ametukusudia kama tukiamua kuwa na macho ya tamaa kama aliyokuwa nayo Mfalme Daudi. Hatuwezi kufikia. Tutapoteza hatima na agano letu na Mungu kwa sababu ya mambo kama haya. Fikiria mtu kama Sulemani ambaye Mungu amemwamini, amempa hekima yote kubwa, anaenda kuipoteza hekima, anaingiza kifo kwenye mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya wanawake. Anaoa huku, anaoa kule, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweke self control. Kifo kinaweza kuingia kwenye maisha yako. Unaweza ukawa mzima tu. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Unaweza ukawa ni mzima tu, lakini kwa hiyo dhambi ambayo unaifanya ya kuwa na mume wa mtu, ya kuwa na mke wa mtu, ya kuingia kwenye mahusiano haya, mahusiano yale ya watu, nataka kukuambia kitu, unaingiza kifo kwenye maisha yako. Na ukiingiza kifo unaweza usife tukakuzika kwenye jeneza, lakini maisha yako hauwezi kupiga hatua, hauwezi kusogea mbele. Kwa nini? Maisha uliyoyachagua, njia unazozitembelea, mambo unayoyafanya. Usichague kuwa kifo kwenye maisha ya mtu mwingine. Kama vile ambavyo unapenda kwamba uwe na furaha, hata wengine pia wanapenda wawe na furaha. Kwa kusema hivyo, naomba niseme kwamba Mungu abariki sana. Jina langu ni Tabitha. Naomba Mungu akukumbuke. Nenda mbele za Mungu, katubu, mwambie Mungu, naomba nisamehe, naomba Mungu unioshe, ni kweli nilikuwa nimekosea. Mungu wetu anampenda yule, anamrudi yule anayempenda. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo. Rudi mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekosa, sitaki hiki tena kinirudie tena, kwa sababu unaweza kuwa umekifanya leo usijue hasara zake, lakini kuna kesho na kesho kutwa ambacho kitakuumiza sana. Mungu akubariki, akutangulie na kukuzidishia. Kwa ambao mnataka Bible, karibuni sana. Bible zipo aina zote mnazotaka nyinyi. Mnaotaka tenzi, mnaotaka vitabu, karibuni sana sana sana. Na sasa hivi tuna group namba 2, karibuni group la Bible study. Karibuni sana, Mungu awabariki. Amina.